Mungu.
Wewe ni mtu wa Kiswahili, mtoto wa Kiswahili nyumbani kabisa, Uswahilini kabisa.
Ya, kweli.
Tungependa kufahamu Uswahilini wanasema nini kuhusu Zuchu?
Zuchu mwenyewe ni Mswahili. Ametokea Uswahilini. Na hata ukisikiliza vyema tungo zake ni za Kiswahili haswa. Na ni mmoja kati ya vijana ambao anatendea haki lugha ya Kiswahili. Na mimi mmoja kati ya sifa na vitu ninavyompendea ni yeye kuwa na matamshi sahihi ya Kiswahili na akiyatendea haki. Kwa hiyo Waswahili wanamfurahia Zuchu kwa sababu ni Mswahili mwenzao, amekuja huku kuja kuangalisha kama ambavyo mimi nilivyotangulia kufanya. Naam.
Upo kwenye game kwa muda mrefu sana. Natamani kufahamu maoni yako juu ya utambulisho wake mpaka leo ambako tunaenda kutazama performance yake ya kwanza.
Safari yake ni njema kwa sababu ya nidhamu. Mtaji mkubwa kabisa ya watu wengi ambao wameendelea kubakia katika game mbalimbali, iwe mpira, iwe utangazaji, chochote kile ambacho unakiona, hata wewe ukiwa na nidhamu utafika unapotaka kukusudia kwenda. Sababu nidhamu ndio mtaji sahihi na nidhamu ndio msingi mkubwa wa kila kitu katika maisha. Naam.
Tumeshuhudia wasanii wengi wa kike, na mwingine akatangaza vijuzi Vanessa Mdee kuacha muziki na nini. Wewe Zembwela ambaye tunafahamu industry kama tulivyosema kwa muda mrefu, unauonaje? Unadhani kuna
Mimi kwanza sijaridhika na Vanessa kutangaza kuacha mziki. She's still too young, bado binti mdogo, na namuona anayo nafasi ya kuweza kufanya hicho ambacho anachokifanya. Sijui kwa nini ametangaza hivyo, na sijui nani amemshauri, lakini bado naheshimu mawazo yake. Ila bado mimi kama nikipewa nafasi ya kukaa naye kama mdogo wangu, nitamwambia haupaswi kusema haiwezekani mpaka umeaga katika sura ya dunia. Kila kitu kinawezekana. Swala linalokuja ni muda tu, kimewezekana lini na wakati gani. Na hakuna mwanadamu yote kwenye maisha hajakutana na vigingi. Yaani hata wewe leo hii pamoja na sharubu zako nzuri na suti na kila kitu, lakini umekutana na vigingi, eh? Na wewe bwana una ndevu zako mbili lakini umekutana na vigingi. Lakini kitu gani ambacho kitakufanya wewe uendelee kusimama? Ni wazi, uvumilivu, heshima. Unajua kwenye maisha hakuna mahala kokote ambapo utaweza kusema kila kitu kinaenda sawa, labda kuanzia utoto wako mpaka utapofika miaka 18. Lakini hapa katikati pia unaweza kukutana hata na magonjwa. Kwa hiyo mimi sitaki kusadiki na sitaki kabisa kuamini kwamba Vanessa amefikia wakati anapaswa kuacha muziki. Mimi kwangu hilo aliniingia akilini, bado binti mdogo. Tukija kwa Zuchu ambayo umeniuliza kwamba kwa kupitia mfano wa Vanessa, sina hakika sana. Unajua sina hakika na historia ya Vanessa kwa wazazi wake dhidi ya muziki, lakini nina historia ya Zuchu kwa wazazi wake dhidi ya muziki. Tunawafahamu wazazi wa Zuchu wamekuwa na muziki, wanazeeka na muziki, na Zuchu mwenyewe yuko katika malezi hayo, na ni wazi kwamba hivyo vigingi ambavyo wamekutana navyo, bahati nzuri mamake Zuchu ni mwanamuziki, Khadija Kopa. Marehemu kaka yake pia alikuwa mwanamuziki Omar Kopa. Sina hakika kama Zuchu atakwama na yupo katika mikono salama. Diamond Platnumz ni mmoja kati ya vijana ambaye amekutana na vigingi vingi, amepita safari nyingi, na bado naamini ameendelea, na bado naamini hata Zuchu naye ataendelea. Kwa hiyo kwa namna ya watu waliomzunguka Zuchu, bado naamini safari yake ni njema.
Okay, ukiwa mtaani kama Mswahili, Danzo akakwambia hapa, nataka uniambie unausikiliza mziki wa Zuchu na umesema anatamka vizuri sana maneno ya Kiswahili. Kitu gani anakukosha sana Zuchu?
Matamshi. Unajua tatizo moja ama kitu kimoja ambacho mimi sikipendi ni kukikanyaga Kiswahili. Zuchu anakitendea haki Kiswahili, na nitakupa kazi ukienda kusikiliza kwenye EP yake nyimbo zake ambazo mimi nazipenda zote. Nazipenda zote, namuitaga Zuchu asali. Sina hakika kama kuna mali ina mushkeli. Kwa hiyo napenda anavyokitendea haki Kiswahili, napenda ambavyo anajitambia lugha hiyo. Unajua tulikuwa na dhana kwamba ukitia Kiingereza kidogo katika uimbaji wako ama uongeaji wako unaonekana wewe ni msomi. Kiingereza kama kietu, kama kimakua ambacho wewe ukijui pia, na nikwambia ukitamke pia kitakusumbua. Kwa hiyo ni lugha kama lugha nyingine ama kama kabila lingine tu. Lakini Zuchu amesimama katika hilo, ameendelea kuitetea lugha ya Kiswahili, na nafikiri kutokana na msingi bado naendelea kuwakumbusha mama yake ni mwanamuziki nguli, na watuma leo mkafuatilie historia ya babake Zuchu, siku moja mtakuja kuniambia.
Sawa.
Naam.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Asante. Bwana.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, nigga invade everybody. Is Mr. Pimbi right here.
You keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.